Rudi tena mjengoni. Hii ndio sehemu pekee ambayo inakutengenezea wewe mazingira ya kuwa na weekend njema kabisa yenye burudani ya kutosha, yani very beautiful and happy weekend. Lakini haiendi hivi hivi. Your boy T-Boy 360, DJ Summer on the deck, alafu Billy, mambo vipi?
Yo man. Bwana kama kawa bwana, ila umeona vitu vyeusi.
Naona yani kama leo kodi zimesomeka hivi.
Bwana kama zimenasa kanasa wanaita.
Una black and blue hapo humu ndani design kama kuna black and orange.
Nakusoma mwanangu, nakusoma au vipi bwana?
Hatari, hatari, hatari. Oya, nasikia una mastori mengi sana mzazi leo.
Mastori anakosaje sasa mshikaji wangu kwenye Friday Night Live?
Na, let's do this, let's do this.
Bwana, sasa kama tuanze na story hivi au vipi bwana? Bwana katika pita pita zangu nini umeona bwana, ujue hata story ya Gigy Money kuwa na mimba ilianziaga kwenye Friday Night Live au vipi bwana?
Yep, humu ndani.
Ndio tukasema bwana, inasemekana bwana Sister Dua na kibendi. Watu hawajaamini wakaamini mpaka ile akaitwa wizarani nini nini, watu wakaona mapicha ndio wakaanza kuamini kupitia sehemu zingine. Umeona bwana? Sasa bwana hii mimba yake, umeona bwana, hii mimba kama ina tatizo hivi. Mimi nahisi kama yule mwana kama anamchengua. Unajua ukishamtia mtu kibendi bwana, unaona bwana wewe, huyu azikabi kwangu ataniambia nini, mimi nishamaliza kila kitu.
Kwamba lazima azae tu mwisho wa siku, sio?
Sasa inaonekana kama bwana anafanya vitu vingi. Kwa mimi nilivyojiongeza. Japokuwa naongea na Gigy ila kama hataki kufunguka, lakini kwa maelezo yake nikifuatilia Instagram yake, caption zake zile, naona kuna namna. Sema nilifanya naye mazungumzo kidogo, au vipi bwana?
Kwa hiyo wewe uliongea na Gigy wewe.
Yeah, niliongea na Gigy Money, nilimtafuta. Hebu tumsikilize basi kidogo kati nasema sema naye namna mzee wangu.
Hem, tumsikilize Gigy. I wanna hear this.
Hello.
Oh,
Mambo.
poa.
Billsepenga hapa.
Niambie.
Fresh bana, tuko live FNL.
Mhm.
Bana, tumeona kwenye post yako moja umesema na stress sana bana, nini tatizo mama?
Naona kama siku haziendi mbele nijifungue, ndio maana.
Ha?
Naona kama siku haziendi mbele.
Kwa nini? Kuna kitu gani kibaya? Kuna siku juzi kwenye biography yako ya Instagram tumeona umeandika sijui single mama, watu kama imeleta namna kidogo mtaani.
Mhm. Bili.
Yeah.
Niache.
Au mzee wetu bwana Moja, kuna namna imetokea.
Hamna.
Nini shida sasa?
Siko tayari kuongelea. Nikijifungua nitaongelea.
Hata chochote tu kwa ajili ya mashabiki zako bwana, kwa sababu sasa hivi umepoa, umekuwa mkubwa nini, unaweza hata wewe ukasema kitu,
Tisha nilionao mashabiki hawezi kunisaidia chochote.
na unaweza kainspire watu. Unajua watu walikuwa waamini kama unaweza kuwa mama, sasa hivi unakuwa mama. Unajua watu watakuwa wanasikia madini kutoka kwako na wadada wengine watajifunza kitu pia,
Ndio maana sitaki kuwatisha ikiwa wale mimi mwenyewe bado sijakuwa mama, lolote linaweza kutokea. Ndio maana nimesema nikijifungua namuona mwanangu huyu hapa. Naongea, niombeeni uzima.
au sio? Basi fresh, haina noma.
Fresh.
Sema Bill, Bill.
Yo, yo.
Wewe bwana kama mnanga sana. Wewe uko unataka seme nini sasa pale?
Aseme kwa nini alikuwa na malalamiko? Unajua kuna kama Jumatano ala Jumanne hivi kwenye Instagram yake ameandika single mama.
Yeah.
Nikaona bwana yashakuwa yakuwa. Ikabidi bwana kuna tatizo gani, au mchizi anakuzingua, au mchizi kisa umempa umaarufu kidogo, bebe zingine zishaanza kuja nini wewe anakutema. Alafu sasa kwenye Snapchat unaambia baba huko. Bwana anasikiliza vipi nyimbo ya Nandy ile Kivuruge, sijui umekuwa kivuruge na
Vuruge mazenga sana.
hatari nakwambia leo sina samani ndio maana hatari.
Sema nini? Sikiza nikwambie Bill. Tushamzoea Gigy ni mtu fulani ambaye anapenda kiki. Inawezekana pia ikawa ni kiki kujiandaa kwa ajili ya kujifungua, maana tushaona baby shower na vitu kaa hizo.
Baby shower ilishafanyika pale mitaa ya Kinondoni Block 41.
Yeah.
Nilifanikiwa kupita lakini niliondoka sehemu kutoka nilikuta wanawake wengi sana.
Wewe tena hadi baby shower.
Hatari. Nilitimba kidogo nichungulie kuna nini nini, unajua zile ili watu wetu wa Afrika Mashariki wasikie vitu, lakini kana bwana hii sehemu nzito bwana, lakini alikuwepo watu kibao kina Hamisa Wolper nani, umeona bwana hiyo sehemu.
So, unataka kuniambia inawezekana sio kiki tu ile?
Hii sio kiki inavyoonekana, unajua mwana akamnyoosha.
Moja iko anarukaruka hivi.
Yaani ninavyohisi itakuwa kuna namna. Kwa sababu gani?
Au moja amekutana na wewe afu inawezekana yeye umemwambia yaani umemweka Gigy kweli wewe.
Hamna baba, sema tu yani yule mwana ila fresh. Mimi naombea kheri, umeona bwana?
Anyway.
Mimi naombea kheri.
Yeah, yote heri tuajifungue mtoto salama tuje tuitwe maanko, au sio?
Bwana. Hivyo bwana, mimi nataka nitanko kwa Kekendi huyo kwa Kekendi au vipi bwana?
Nyingine.
Sema nilivyoongelea masuala ya mimba hayo, tutoe shout out bwana kwa bwana Jose Chameleone. Au unasemaje bwana? Bwana, kwa sababu Chameleone bwana jana akajifungua mpenzi wake Daniela ule Kajifungua mtoto wa kike bwana jana mida fulani ya saa 1 asubuhi baba. Kwa hiyo shout out kwa Jose Chameleone bwana.
Okay, fine. Huyo ni mtoto mwingine ameongeza.
Bwana.
Ommy Dimpoz vipi?
Sasa Ommy Dimpoz baba hapo. Uje bwana Ommy Dimpoz ana PKP.
Pose kwa pose.
Umeona bwana ile PKP mimi ninavyoichekecha naona kama ishakuwa haina namna tena.
Yaani kama ni mabanda ya kuku hivi.
Ipo tu yani unajua ipo, afu kuku wenyewe wale wa kizungu, afu mtu wale kama ati dawa na zile pumba, ndio hii PKP ilichotokea. Unajua kwa sababu gani bwana? Unajua nani Ommy Dimpoz ana msanii wake anaitwa Nedi.
Naam. Music.
Nedi Music. Sasa Medi tena jamani, washikaji zangu kweli.
Tulia, tuache.
Nedy Music. Umeona bwana? Nedy Music huyo ni msanii ambaye anamsimamia Ommy Dimpoz. Sasa Ommy Dimpoz sisi tunaona kama support ile kama itoi inayotakiwa kwamba huyu anasimamiwa na huyu. Ushajua kwa nini baba?
Kwa nini?
Umeona bwana, unajua yule naona sasa hivi kama kudeal mwenyewe na mambo yake yule Nedi. Kwa sababu gani unajua? Kwenye biography yake ya Instagram amefuta ile PKP baba.
We, sio kweli.
Kafuta si ile PKP, si signed under PKP.
Kwa inawezekana imekufa chini kwa chini.
Ila hataki kusema. Lakini sasa kingine ambacho mimi nataka watu wajue na wajiongeze, juzi si jana katoa nyimbo mpya na Ruby Nedi.
Yeah.
Umeona bwana? Ile video ikianza hamna ile PKP.
Ngoma ambako amekafanya pembeni tu.
No, hii kwa sababu unajua kwa sababu gani? Unajua Ommy Dimpoz, we unajua umemfollow Ommy Dimpoz.
True that.
Umeona bwana? Sasa Ommy Dimpoz ukifuatilia unajua Nedi anapiga gari mashow, ushaona Ommy Dimpoz anapost.
Ommy Dimpoz anasafiri sana.
Yaani anakuwa anadili na mambo yake lakini hivyo.
Yuko busy sana.
Lakini kwa nilivyomsikia wewe kama ukitaka kuamini hata hapa mimi naamini Ommy Dimpoz ndo kaleta kazi yake, ichezwe ma video, hajaleta Ommy Dimpoz, ila PKP na manager unajua.
Okay.
Hiyo ndio inasababisha.
Sasa wao wanataka kuniambia kwa Nedi sasa hivi yani solo artist.
Ayu PKP mimi naamini haipo. Umeona bwana, kwa sababu kwa vitu tumeunganisha zile dot mzee wangu.
Sasa inakuwaje sasa? Kwa sababu yule ndo alikuwa mdhamini ujue. Sasa tunasema Nedi.
Ati mashavu yani niwe ninavyosemekana kuna watu wengine wanatiaga mashavu kwa dogo.
Side.
Ndugu zake yule dogo ndio kama wanatia mchele.
Sawa. Nimesikia una story pia Shilole, wewe sio mtu mzuri. Aki.
Shilole baba, si tumeona mzee wangu jana. We wanakwambiaje? Wenyewe wanakwambia kwamba yani kwamba mambo ya kujichora haya kwenye mwili ni vitu vya kawaida tu, yani kwamba usije ukajiona umechora ndio ukajiona unapendwa au nini. Tumeona sasa hivi ana tattoo mpya bwana yule Ashraf Uchebe wanamuita.
Yes.
Umeona bwana Uchebe tattoo yake mpya kabang hii hapo bwana, umeona imechorwa. Lakini watu wanajiuliza bwana hii sije kawa ndo mambo kama ya Nuhu tunapandishiwa ua. Umeona?
Sema unajua hii haijachorwa kwa wino mwingi sana, kwa hiyo inaweza ikafutika anytime.
Hiyo anapanda kabisa hapo, anapanda kabisa nani yule malki, nani yule ni malaika kama kwa yule nani yule Brown wa Olpa. Tena hii rahisi kweli kuibadilisha kwa sababu hata hawaja shade nini, unajua zile vitu vingi.
Kwa inawezekana kwamba amewekwa tu, yani bahati mbaya kanaweza kikatoka muda wote.
Katulia japokuwa ni mume wake, lakini
Inaweza ikapigwa ua jeusi hapo. Wa.
muda sio mrefu yani, ila no, ila siombe hivyo, lakini hii ni rahisi sana, wala tatu sio kitu kwa sababu ashachola nu nani kwa sisi
Ngoja bro, subiri.
yeah.
Wewe unahisi sehemu gani ambayo ni ngumu sana kufuta?
Sehemu ngumu kufuta. Mimi nahisi kwenye moyo kabisa, ndani ya moyo ambao watu si hatuuoni. Ndio hiyo haifutiki. Lakini hii ya kuchora kwenye mwili sio kitu wala sio kesi wala sio deni baba.
Okay.
Tunaendelea pia, hata pia natoa shout out kwa watu wote wanaofuatiliaga YouTube kupitia stories hapa hizi baba.
Alright, nimesikia pia Lady Jaydee kama kuna story pia.
Lady Jaydee bwana Judith Wambura, dada yetu Komando. Juzi alifanya show yake fresh nini, japokuwa venue ilibadilishwa dakika ya mwisho, hatujui labda yeye aliamua au kuna namna zilitokea.
Yep. Yeah.
Umeona bwana? Mi JD sina story naye ndefu sana kwa sababu gani unajua bwana?
Naam.
Mimi hata kama tu tumpe pole bwana mshikaji wangu. Unajua Lady Jaydee bwana anauguliwa na mama yake mzazi.
Kweli. Yes, true that, true that.
Bwana kwa inabidi tumpe pole na tunamuombea pia, umeona bwana.
Tunamwombea mama yetu, sio?
Mama yetu bwana yule, umeona bwana, Mungu amponye, ampe afya, arudi katika majukumu yake ya kawaida baba.
Naam. True that, true that. Ampe nguvu ya kutosha ili aweze kuendelea na shughuli zake, au sio?
Bwana. Mzee wangu. Bwana, ila au tukishachana na JD au niseme chochote pia kuhusu wasanii.
Oa, Billy, usifanye hivyo bwana. Utakuwa una maana sasa ndugu yangu. Wewe mbona hivyo lakini wewe?
Ngoja kidogo niseme kwa sababu nikiwaga nasema niseme kitu kuhusu wasanii.
Okay, fine.
Mimi ninachosema nijue bana, hivi siku hizi wasanii wa kibongo mmeamua kuwa wachambuzi wa soka au wanamuziki? Maana Twitter zenu nyingi za mpira tu jamani, hebu fanyeni kazi.
Sasa ndio story ambayo iliyobaki sasa hivi au?
Story vipi?